Watu wangu, karibu kwenye GumzoNaEtii, kile kitengo unachokipenda, kitengo cha street zetu, na leo niko kwenye street ya Mwitirithia, maeneo ya Mwihoko. Makinika, usikwende mbali, tunasema usipige domo, piga gumzo.
Naitwa James.
James, unasemaje Mwihoko inakupelekaje?
Mwihoko iko sawa, kung'ang'ana tu na life huku.
Hapo sawa.
Eh.
Shukran kwa kusema na Gumzo, karibu sana. Leo tunaangazia masuala ya mahari ama dowry wanavyoita katika kimombo. Unapata kwamba boychild ama wanashindwa ama wanaume wengi wanashindwa kuoa juu ya masuala ya dowry, na wanasema dowry imewekwa such that ni kama unanunua mtu.
Kama Ah, hiyo issue yenyewe si poa.
Unasemaje?
Inafaa hii dowry unajua inafaa tutafute pamoja. Kijana kama mimi hakuna kama saizi Kenya hakuna kazi. Hii dowry tutatoa wapi? Home huko nayo mazee, unajua labda wengine tumeanzia ground mbaya. Kuna wale walipata mali ya wazazi, lakini unaona kuna wale tunatafuta wenyewe. Sasa unaona kuna wale wako na mali already na kuna sisi ambao tunatafuta. So hao wenye wako na mali maybe ndio wako na ile haraka ya kutoa mali. Unaona? Lakini sasa sisi kwetu sisi vijana wengine nye ground ni mbaya home, itakuwa ngumu. So kama ni kuoa, hii mali inafaa tutafute pamoja. Wacha nichukue mrembo, bora nisikuwe na mdanganya, unaona? Nikuwa nampenda ile serious, na life itakuwa sawa. Wacha hii mali tutafute pamoja. Ndio hiyo unajua kusikia uchungu ya kutoa mali bana. Wacha tutafute na mrembo. Ndio wakati tunatoa tumetafuta pamoja, lakini si isikuwe tu nafinyiliwa mimi peke yangu. Watupe.
Tumesikia maoni ya boychild. Nitakuwa nasikia pia maoni ya girl child, anasemaje kuhusu mahari. Mwanzo anakuita nani?
Faith.
Faith na
Abi.
Abi, wanaume wana feel pia mademu wanafaa kuchanga mahari. Unasemaje?
Mi na feel dowry boy anafaa kupay but ikwe in a fair price. Juu ukifika most of the times after dowry ishapeiwa, unapatanga dem ndo anaendanga kumistreatiwa huko, nda kuteswa, like everything ni kama supper una serve, unafaa tu kumchukulia bwana hadi meza. Like mi na feel tu inafaa ikuwe fair, so dowry tuseme tu ina compensate ile nini kenye dem anaenda kufanya huko. Lakini yes, mapenzi iko, lakini dowry lazima. Hivyo ndo na feel.
Hapo sawa. Sasa hivi unasemaje?
Mi na feel dowry haifai kulipwa juu watu wenye wamependana wameelewana vizuri. So naona hiyo ya dowry ni kama as in unapay unanunua msichana. Sasa si kama mmependana mmependana tu, mwende tu hivyo.
Hapo sana, nimeshukuru sana kwa kusema na Gumzo. Yeah. Sijui kama
Mi naitwa Joji. Yeah.
Joji, karibu kwenye GumzoNaEtii, na leo tunazungumzia swala la mahari ama dowry. Hivi unasemaje? Kwa sababu kuna wanaume wanashindwa kuoa kwa sababu dowry inakuwa nyingi sana, unasemaje?
Mi na propose sijui ka which country wanawake wakuwa wakipewa wanaume dowry mtu akishindwa.
Oh, unasema Kenya pia wanawake wakuwa wakitoa dowry sasa badala ya boychild.
Juu boy child amefinyiliwa sana na wazazi wa madenge.
Kwa hivyo tufanyaje?
Saa labda sheria ikuje, mtu wanagawana, mnatoa nusu mnapeleka kwa kina bwana na nusu kwa kina bibi.
Hapo sawa kabisa. Hivi unafuatilia masuala ya siasa?
Ah, si vile mi si mwana sipendi siasa juu vile inatupeleka.
Unajua UDA inamaanisha nini?
United Democratic Party.
Na ODM?
Ah, one day just one.
Noma sana.
Claire.
Claire, karibu kwenye GumzoNaEtii. Leo tunazungumzia masuala ya mahari. Unasemaje? Manake boychild anasema pia wasichana wanafaa kuchanga mahari.
Ai, kwa nini sasa? Ai, wasichana hawafai kutoa mahari. Vijana peke yao ndio wanafaa kutoa kwa sababu ndio wanachukua msichana.
Lakini wanasema wanaambiwa watoe fedha nyingi sana ama ng'ombe wengi sana na inafanya hata washindwe kuoa.
Hiyo ni majukumu yao, itabidi tu wagharamike.
Hapo sawa. Unafuatilia masuala ya siasa?
Ah,
UDA inamaanisha nini?
UDA. Wa?
Jaribu tu.
UDA. Sijui.
U inamaanisha?
Sijui.
Mwairore.
Ehe. Sasa kuna hii jambo ya mahari. Vijana wanasema wameshindwa kuoa kwa sababu mahari imewekwa, wanaambiwa watoe pesa mingi sana ama ng'ombe, wale wanatoa ng'ombe. Sijui unasema.
Inafaa kwamba wakubalie wakae pamoja, watafute ndio wapelekee mahari, washie bothi jamaa na mama.
Kwa hivyo wewe kama mzee huwezi ukasukuma vijana wa
Siwezi.
Zinajua maisha iko juu. Lazima wasaidiane kila kitu.
Hapo sawa, asante sana. Bariki.
Mimi naitwa Asaf, kipenda naweza itwa Mosti.
Una stay huko Mwihoko?
Na stay hapa Mwihoko hapa tu hivi.
Hapo sawa, karibu kwenye GumzoNaEtii. Na leo tunazungumzia masuala ya dowry ama mahari ukipenda. Hivi unasemaje kuhusu masuala ya mahari, kwa sababu inaonekana boychild amefinyiliwa sana? Unasemaje?
Mahari. Mahari, unajua mahari si mbaya. Yenyewe ni culture yetu kutoa, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna place ingine tunafinywa sana. Kama nasikianga sijui ati unakalia tena pesa ya chai, pesa ya gate, pesa ya nyumba. Ujue si ni vijana bado hadi hatujaanza kazi. Saa hadi ukianza kutufinya hivyo, sasa unaona kitu tu unafanya tu kuliko ujilose wewe mwenyewe, so acha tu partner aende. Lakini mimi sioni kaa inafaa hivyo juu kila mtu ana gain both sides. Ni tu alete yake na mimi nilete yangu, tujenge yetu. That's how I feel.
So unadhani hivi wewe unasema mahari mchange wewe na mtu?
Ah, ah, hapana. Mahari nitatoa. Lakini saa waeke price ikuwe fair at least. Juu pia mimi naanzia familia yangu. Si unaona? Ikuwe fair. Yeah.
Hapo sawa, shukran sana. Masuala ya siasa unafuatilia?
Ah, sifuatilii siasa. Mimi niko huku chini, sasa itanisaidiaje kweli?
UDA, pengine UDA unajua inamaanisha nini?
Ah, mimi niliona tu pahali ati oh, ugly dick ass, sijui ama
Talimaliza na ODM je?
ODM, ah, ODM saa hapo ndo naweza rely kidogo juu naona sera zake ziko fit. Yeah.
Inamaanishaje?
ODM, Orange Democratic Party.
Hapo sawa. Wanakuita nani?
Sylvia. Yeah.
Sylvia, karibu kwenye GumzoNaEtii. Tunazungumzia masuala ya mahari ama dowry. Hivi unasemaje, boychild na feel amefinyiliwa sana na dowry, hata ikiwezekana ipunguzwe kabisa, unasemaje?
Ah, mahari lazima, hakuna kitu ya bure. Watoe tu mahari, hakuna penye msichana anaweza enda tu mahali bure.
Ufeel kwamba mnafaa kutafuta na huyu boychild?
Ay, hapana, msichana si hata kitambo msichana hakuwa anasoma. Saizi wasichana wa upgrade wanapelekwa shule. Mtu akishasomeshwa wanafaa walipie hiyo pesa before wamchukue. Hakuna kitu cha bure.
We, hapo ni noma.
Mi naitwa Shangila. Yes.
Unafanya nini?
Nafanya sports. Yeah.
Hapo sawa. Leo tunazungumzia masuala ya dowry ama mahari kwa Kiswahili wanavyoita. Boychild ana feel amefinyiliwa sana na wanasema ikiwezekana pia upande wa wasichana pia wachange angalau waanze maisha. Sijui unasemaje?
Okay, mi kitu yenyewe naweza sema mahari lazima ilipwe kwa sababu kulingana na mzazi kusomesha mtoto kuanzia primary, secondary, university saa zingine. So hizo lazima mzazi pia arewardiwe kwa hizo. Yeah. So mahari lazima ilipwe kulingana na masomo na kulingana na msichana pia. Kama mwenye hajasoma unapata kama mzazi amemlea kutoka utotoni, akimlea mpaka kuwe mkubwa. Yeah.
Hapo sawa. Hivi wanaume wanahisi kwamba mahari imewekwa kiwango kwamba hata wawezi wakaoa. Leo nitakuwa nasema nao nisikie wanasemaje kuhusu masuala ya mahari. Watu wangu bana, si tupige gumzo hapa kidogo. Masuala ya tunazungumzia, karibieni tu hapa msije mkagongwa bana. Tunazungumzia masuala ya mahari, dowry. Mnaelewa sio?
Yeah.
Mwanzo wanakuita nani?
Mimi Onjivo, Chief Inspector.
Mkurugenzi ama mkuu.
Mwihoko vipi?
Kuko fiti fiti. Yeah.
Poa poa.
Hapo sawa kabisa, mnanifurahisha sana. Karibuni sana kwenye GumzoNaEtii. Hivyo wanaume wanahisi kwamba wamefinyiliwa, hasa tukiangazia masuala ya mahari. Dowry imekuwa, yani ni imewekwa kiwango fulani hata wawezi wakaoa. Sijui mnasemaje kuhusu masuala hayo?
Mi kwanza hiyo riba ya mahari, mi simbatui. Mi simbatui hiyo riba ya mahari. Kitu ya kwanza ni hiyo. Alafu haifangi wame exaggerate sana. Ati lazima utoboke sijui macheda, sijui nini. Haidai, ni hivyo tu vile inafaa. Kuja tukae. Kwani ni kesho?
Bure bure tu.
Hapana, sasa unajua lazima uende kwa mamokoro, upige ma intro hivyo unajua. Kitu hivyo hivyo sasa. Sasa at least, lakini kama uko ndogo kwa pori hakuna venye.
Hapo sawa, kwa pori hapo hata sijaelewa. Mnasemaje?
Mi naona story ya mahari hiyo ni mosheki bana. Sasa unaweza pata dem kama huyu dem wa Simple Boy anasema ati anataka ati mita 2. Na ukiangalia huyo dem anakaa pesa ngapi? Ng'ombe kiwete.
Hiyo ni ng'ombe inavunjika.
Ng'ombe imevunjika mguu. Sasa wewe unaweza toa mita 2 kweli?
Kwa hivyo mnasema ili uweze kutoa mahari unaangalia pia unatoa mahari kumwelekea nani?
Lazima uangalie mwenye unatolea mahari, unaona? Kama ni mita 2, ikuwe ni dem amejibeba, at least ukiona hiyo mita 2 kwenye inaenda, at least unasikia tu vizuri. Sasa kama wewe unaweza toa mita 2 next day unataka hiyo mita yako mbili, ushachoka na yeye. Unaona sura ngumu kwa nyumba asubuhi yani. Ukiamka tu unashtuka, unaona? Haiwezi make.
Hapo sawa watu wangu. Mnajua si mnafuatilia masuala ya siasa hivi? So tueleze ODM inamaanisha nini?
ODM. Usikie ODM inamaanisha ordinary man. ODM, ordinary domestic man. Kwa hivyo
UDA.
UDA. UDA, mi sikuangi mtu wa siasa. Lakini kitu najua UDA, UDA yote ni mosheki, ni hapa.
Hautambui.
Sitambui UDA.